Tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2016, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tunakutana tena katika Clouds Habari. Naitwa Harris, nikukaribishe, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Ukonga jijini na kupiga marufuku uuzwaji wa sare za majeshi nchini na watu binafsi. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Godfrey Solo.
Rais Magufuli amepiga marufuku kwa majeshi yote nchini kuingia ubia na watu binafsi, kupangisha ama kuuza maeneo yao kwa ajili ya kufanya biashara na kutaka maeneo yote ya majeshi yabaki katika jeshi husika.
Na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage zimeshaliwa hizo.
Mbali na hilo, ametoa shilingi bilioni 10 kwa jeshi la magereza kwa ajili ya kujenga nyumba mpya zitakazotumika kwa ajili ya makazi ya askari wa jeshi la magereza katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inafuatia kilio cha askari magereza kuwa wengi wao wamekuwa wakiishi uraiani, kitu ambacho ni tofauti na taratibu za majeshi nchini na hata kuzorotesha utendaji kazi wa askari wa jeshi hilo.
Sasa nawapa bilioni 10 hapa hapa, alafu nione mtajenga maflati mangapi kwa ajili ya wafanyakazi wangapi. Msipopanga hizo strategy za kujenga flats za kutosha kwa ajili ya watumishi wenu, nitahesabu muda. Wale maofisa wanaohusika wataondoka, kwa sababu hela yangu huwa hailiwi, huwa haipotei ovyo. Kwa hiyo kama tunakubaliana, nitoe instruction Wizara ya Fedha. Leo ni tarehe ngapi? 29. Kabla ya tarehe 10 muwe mnaanza kuletewa hela.
Jeshi la magereza pia limeagizwa kuhakikisha wafungwa wanatumika katika uzalishaji mali badala ya mfumo wa sasa ambapo baadhi ya wafungwa wamekuwa wakitumia rasilimali za serikali bila kuzifanyia kazi.
Hawa watu wamefungwa si kuja Sheraton, wamekuja wamenyeke kweli kweli, ili wasirudie makosa yao. Wafungwa wetu wanapokuja na wanakaa wanastarehe, wanatamani kufungwa kila siku. Mfungwa lazima afanye kazi, hakuna kula bure.
Rais Magufuli amewahakikishia maafisa na askari wa jeshi la magereza kuwa serikali itaendelea kuboresha maslahi yao na vitendea kazi kama inavyofanya kwa majeshi mengine nchini.
Afrika tunahitaji viongozi wenye sura za mbuzi. Serikali ipo katika mkakati wa kuhakikisha taasisi za serikali ikiwemo shule na majeshi yanatumia nishati ya gesi badala ya mkaa ili tu kupunguza uharibifu wa misitu. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Mkaa ni moja ya nishati inayotegemewa na wananchi wengi, hususani kwa mijini kupikia na kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Kutokana na mahitaji ya nishati hii kuwa makubwa, imepelekea uvunaji holela misitu, hali inayoleta tishio la nchi kuingia kwenye jangwa. Wadau wa nishati ya mkaa na mazingira wamekutana jijini Dar es Salaam kuangalia njia mbadala ya kupunguza matumizi ya mkaa.
Hakuna maneno mengine yanayoweza kuelezea hali ya mazingira nchi yetu zaidi ya kwamba ni mbaya sana, na kwamba tukiendelea na mwenendo huu huu ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 20 tutakuwa hatuna nchi.
Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe akatoa mapendekezo ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira.
Majeshi na kadhalika kuanza mikakati madhubuti ya kubadili mfumo wa kupikia na kuweka majiko ya gesi.
Tayari wadau wa mazingira wameshaanza kubuni teknolojia ya kutumia taka kuzalisha mkaa ili kupunguza ukataji wa miti ovyo.
Nimeweza kutengeneza mashine ambayo Kwa ujumla wake mashine ile ina uwezo wa kuzalisha kiwango kikubwa cha mkaa kwa siku. Ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya gunia 30 kwa siku.
Serikali jaribu kuangalia hizi mbadala za nishati, wajaribu tunajua zipo lakini tunahitaji zingine.
Inaelezwa kuwa zaidi ya asilimia 60 ya mkaa unaozalishwa nchini hutumika jijini Dar es Salaam licha ya jiji hilo kufikiwa na nishati ya umeme maeneo mengi.
Tanzania imevipongeza vyombo vya habari vya nchini China kwa kulitangaza vyema bara la Afrika badala tu ya kueneza propaganda chafu kama inavyofanywa na baadhi ya vyombo hapa duniani. Taarifa ya Dr. Bahem inasoma kwako na Tamim Adam.
Hili ni kundi la waandishi wa habari kutoka nchini China na Tanzania wanaofanya ziara na kuendesha mahojiano ya pamoja katika makampuni ya uwekezaji kutoka China yanayofanya shughuli zake nchini hapa. Baadaye waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akazindua ziara hiyo.
Ukiangalia maendeleo mengi unayoyaona, hata Marekani wenyewe wanawategemea Wachina sana. Sasa sembuse sisi bara la Afrika, sisi wa Tanzania wanaobeza na wabeza.
Kwa upande wake, naibu waziri wa China amesema ushirikiano mpya ulioanzishwa kati ya wanahabari wa China na wale wa Tanzania utasaidia kukuza sekta ya uwekezaji.
Kulinganisha na uhusiano wa kina kirefu wa biashara na kiuchumi, ushirikiano wa vyombo vya habari ya China na Afrika bado kuna njia ndefu ya kujiendeleza.
Awali wanahabari hao wametembelea baadhi ya viwanda vinavyomilikiwa na makampuni kutoka China, ambapo mfumo wa bidhaa bandia umetajwa kurudisha nyuma shughuli za uwekezaji.
Ina kila kitu kinachohitajika ikiwemo si labda ni madini, si protini. Kwa hiyo inapokuja bidhaa fake, hasa mimi itabidi niuze kwa bei ambayo mimi naletea faida.
Mimi ni Mtanzania, nimeona bidhaa ni fake, lazima nitoe taarifa katika vyombo vinavyohusika, kwa sababu tunaambiwa kwamba basi tu bidhaa, je, ina nembo?
Kundi hilo la waandishi pia limetembelea miradi mbalimbali likiwemo daraja la Nyerere lililojengwa na kampuni ya ujenzi ya CRJE kutoka nchini China.
Ili kupunguza changamoto za kisheria kwa wananchi, Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa msaada wa sheria kwa wananchi wote wenye uhitaji kwa muda wa siku 3 kuanzia Desemba mosi mwaka huu, wakiwemo waliopo magerezani na wanaoshikiliwa na polisi. Ni kuombe ungane na Richard Chizoza katika taarifa yake inayosoma kwako na Saleh Masud.
Wananchi wengi wamekuwa wakishindwa kupata haki zao kwa kutokuwa na uelewa wa sheria, ambapo Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimeamua kutumia wiki ya sheria kutoa msaada.
Tutaanza shughuli ya msaada wa sheria, utoaji wa msaada wa sheria bure, wiki ya msaada wa sheria ambayo inaanza tarehe 1 siku ya Alhamisi. Tutakwenda mpaka tarehe ya 3.
Si wale wenye matatizo, hapana, waje wote wenye matatizo ya kisheria, lakini na hata ambao bado hawajapata matatizo, kwa sababu kama tulivyosema kwamba mtu unatakiwa kupata ushauri kwa kila jambo ambalo unalifanya.
TLS kupitia kwa afisa wake wa programu ya msaada wa sheria Magdalena Mlolere akazungumzia sheria ya msaada wa sheria iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni.
Tumefurahishwa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunapenda viwepo vimewekwa mle. Kwa mfano, swala la kutambuliwa kwa wasaidizi wa kisheria ni kitu ambacho tulikuwa tunakililia siku nyingi na kweli kimetoka mle. Lakini swala lingine, kwa mfano kama hiyo sheria tuliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa inasema msaada wa sheria kwa wale wenye makosa ya jinai.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Paul Makonda nayo ikatajwa na TLS kupitia kwa Uti Mwagamba, mkurugenzi wa CWCA.
Wananchi wengi wanajitokeza pale kumtajia matatizo yao, lakini kama wangekuja kwenye vituo vya msaada wa kisheria wangeshauriwa, wangepunguza migogoro.
Kampeni ya Dar es Salaam mpya iliyoratibiwa na Clouds Media Group kwa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda imefikia tamati siku ya jana baada tu ya kuzunguka kwenye wilaya zote 5 za mkoa huo. Na labda kama ulipitwa na safari ya kampeni hiyo, Azizi Kindamba ameandaa makala fupi. Kama hukuona wala kusikia, basi utaweza kuona na kusikia kupitia kwa Tamim Adam.
Hii ilikuwa ni kampeni ya Daa Mpya awamu ya kwanza ikitambulika kama Nani Kapenya Nani Kanasa, ambapo zaidi ya wasanii 500 walishiriki. Baada ya kumalizika kwa shughuli hiyo kwa mafanikio makubwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kushirikiana na kampuni ya Clouds Media Group wakaanza ziara ya kulizunguka jiji la Dar es Salaam. Hakika hii ndio sura ya kampeni ya Daa Mpya awamu ya pili, na wananchi wanakiri kuwa na matumaini nayo.
Dar es Salaam mpya kwa pamoja inawezekana.
Dar mpya kwa pamoja inawezekana.
Siku mpya imekuja ikiwa imebeba Dar es Salaam mpya. Mungu ibariki Dar es Salaam. Wakurugenzi wa halmashauri ya mkoa wa Lindi wametahadharishwa kuacha kugawa maeneo ya ardhi kiholela ili kulinda hali ya usalama mkoani humo. Mariam Maragesi yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolo.
Asilimia kubwa ya malalamiko ambayo imebainika katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kampeni ya Daa Mpya ambayo imemalizika jana ni swala la migogoro ya ardhi. Pengine kwa kuiona changamoto hiyo, ndiyo maana kaimu mshauri wa jeshi la akiba mkoani Lindi amewashauri wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuacha tabia ya kutanguliza mapato ya halmashauri mbele na kugawa maeneo kiholela kwa wawekezaji bila kuangalia hali ya usalama wa nchi. Burure Magige ametoa kauli hiyo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC.
Tunaposema mwekezaji umpe fukwe, fukwe ni sehemu ambayo sisi tunapakana na dunia. Yaani sisi kama Tanzania tunapakana na dunia kwenye hii fukwe. Na fukwe ya Afrika Mashariki hii ambayo inatoka Lamu mpaka huku Mtwara ni sehemu ambayo ni potential na mataifa yote yanakimbilia.
Kisha Magige akatoa rai kwa mamlaka husika zinazogawa maeneo ya fukwe kwa wawekezaji.
Asije kuja mwekezaji hapa mnasema huyu mwekezaji atatulipa sijui hiki, atatupa sijui nini. Kumbe nia ni kutuzuia sisi vyombo vya ulinzi tusiweze kutumia zile fukwe kwa ajili ya ulinzi. Kwa sababu akija hapa mzungu mnampa eneo, mnampa ekari 400 500. Jeshi watashindwa kutumia zile fukwe.
Na huu ndio ukawa mtazamo wa baadhi ya watendaji ambao wameshiriki kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa.
Mjusi naye alipochukuliwa kuchukuliwa hivi hivi, isipokuwa kuna mkataba ambao uliandaliwa na una nafasi yake. Kwa labda tunaweza tukaangalia hilo eneo pia.
Wakatoa ahadi kwenye kikao kile cha kamati ya bajeti kwamba baada ya mwezi mmoja watatuletea majibu kujua Tanzania tunafaidika nini na tunapata nini na hatimaye mkoa wa Lindi unapata nini.
Na kama ilivyo kawaida yake, rafiki yako mwewe jicho lake walifumbi. Kadhalika na leo yupo mahali fulani. Wapi? Ni kuombe ungane na jicho la mwewe.
Unaweza ukaona jengo lililojengwa na kuwekewa urembo, lakini wewe unapohamia ukawa hujui thamani ya urembo uliowekwa, ukaona poa hata kama mapambo hayo yakiharibika. Ona kibwawa hiki, umekiona eh? Kibwawa hiki kimejengwa sambamba na jengo la ofisi za utumishi ili iwe kama pambo, lipendeze, yaani maji yaruke hapo, na hii picha ya tembo irushe maji ndani ya kibwawa hiki.
Bila shaka fedha zilitumika tena za kutosha kuweka mashine za kuvutia maji na vifaa vingine, mradi maji yaruke. Mwewe anawauliza wana utumishi, maji yako wapi? Kibwawa cheupe na tayari kimeanza kubomoka. Kama kibwawa hiki kitaendelea kubakia katika hali hii, ni bora muwatafute waliojenga ili wakibomoe, maana nyie kimewashinda, na kikiendelea kubaki hivi kilivyo kitaharibu shoo yote ya jengo lenu. Mwewe anawaomba msamaha, lakini kibwawa chenu kimekauka, kimekauka kabisa, kikavu, hakina maji. Ushauri wa mwewe, kama kibwawa kimewashinda kukiendesha, toeni mitambo ya kupandishia maji muiuze ili isibaki hapo na kuharibika. Mwewe hana zaidi, anaruka zake huyo.
Hilo ndilo jicho la mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.